Wiki nzima kumekuwa na trending ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya kupitia social networks mbalimbali kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba huenda wamefunga ndoa, lakini bila wenyewe kutoa majibu yoyote kuhusiana na ndoa hiyo. Sasa ambacho kimezuka kwenye mtandao sasa hivi ni kijana mmoja ajulikanaye kama James Delicious ambaye wengi tunamfahamu kama mtoto sio riziki, yani shoga. Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo si mazuri na huenda akaleta utafrani kati ya Irene Uwoya na Dogo Janja. James Delicious posti yake ilisomeka kama ifuatavyo: hivi bado kuna anayeuliza Uwoya kampendea nini Dogo Janja? Mwanaume deshi jamani, we baki na kibamia chako. Ui, Dogo Janja ana deshi jamani, mrefu alafu mnene umejazia kaa kitwangio cha kinu. Nilishawahi kumshikashika Club Element alafu wa moto aka hashtag inapita kwa kunata. Hiyo ni posti ambayo imeleta tafruku, imeleta maneno mengi kwenye mtandao ya kijamii na wengi wameidiscuss tofauti kwamba huenda Dogo Janja naye aliwahi kudeti na shoga. So hii wengi wanailinganisha kwamba inaweza ikaleta tabu katika ndoa mpya baina ya Irene Uwoya na Dogo Janja kama ambavyo inasemekana. Lakini wengine pia wanasema labda James Delicious ametumwa na mijimama ya mjini ambayo alikuwa anatoka nayo Dogo Janja kipindi kabla hajamuoa Uwoya. So tukirejea posti ya Dogo Janja na Uwoya siku ya Jumamosi, Janjaro aliposti na kuandika, sheria kichwani kwa mtu haina katiba, huwezi kuwekea sheria mawazo. Aka hashtag Ngarenaro, linki in my bio. Vile vile Irene Uwoya aliyarudia maneno yale yale ambayo aliandika Dogo Janja kama lisali moja mara baada ya Dogo Janja kuposti, naye akaandika sheria kichwani kwa mtu haina katiba, huwezi kuwekea sheria mawazo. Hizo ni baadhi ya posti kutoka kwa Dogo Janja na Irene Uwoya. Kubwa zaidi ni kwamba yule ambaye ni mdau wa Bongo Movie lakini pia mtangazaji wa TV na radio aitwaye Zamaradi Mketema aliposti kwenye Insta yake na kuandika, hongera sana kwa ndoa mpenzi wangu. Mwanzo nilihisi ni movie lakini sasa nimeamini. Mungu awatangulie katika hili mlolifanya Irene Uwoya na Dogo Janja, kila laheri inshallah. So hizo ni habari motomoto ambazo zimetrendi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambako ndoa ya Uwoya na Dogo Janja ndio imeleta maneno mengi sana mitandaoni. Endelea kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Mfakuruku.com.